Liangalie hili. Anasema neno ambalo hatukusahau yote, liangalie hili. Anasema kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Neno hili nataka liwe na upana kwenye ufahamu. Anasema kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Katika maisha ya kiroho haitakiwi tena, haitakiwi kufika mahali ukaridhika na kiroho ulicho nacho. Amina. Mtu aliyeridhika hahitaji kitu. Kinachoweza kufanya mtu akawa vuguvugu, akawa nusu Mkristo ni kuridhika. Unaridhika na kiroho cha jana na kiroho cha juzi. Mimi nalifurahia sana tumbo. Hebu sema tumbo. Na ili usisahau, shika tumbo. Hebu sema tumbo. Tumbo. Mimi nalifurahia tumbo, haliridhiki. Hayo ndiyo yanayopaswa kuwa maisha ya kiroho. Ukifika mahali kwamba sasa mimi sihitaji kufundishwa, yaani sihitaji kukaa kwenye shule ya maandiko na wanafunzi, sitaki kuwepo kwenye ibada ya Jumatano wala Ijumaa, yaani mimi nimetajia, mimi naelewa. Umeingia pabaya. Ufahamu katika upana mkubwa sana. Mstari unaofuata huo unakwambia uchi, umnyonge, una mashaka, umaskini, njoo ununue Bwana. Bwana anatuambia siku ya leo kwamba bado hatujatosheka, bado tuwahitaji. Jamani, bado tuwahitaji, bado tunahitaji tena na tena na tena, kama tumbo, tena na tena na tena. Hilo ndio kanisa ambalo linaweza kuwa hai, ambalo linahitaji uhai. Tumekuwa na mhubiri tangu Jumatano. Hebu nimelisifia tumbo, itokee umekula jana halafu leo husikii njaa, wiki inaisha umeshiba, tutakupeleka hospitali. Hilo tumbo ndio tumbo, ndio kiroho. Kiroho chetu kinataka tuwe na uhitaji wa kila siku. Lakini neno la mwisho ambalo sijajua kama tuko salama sana, anasema ni wapendao na wakemea na kuwarudi na wachapa. Nani anapenda kuchapwa hapa na kiboko? Nani anataka kukemewa? Wanawake, Bwana asifiwe. Sije kusahau siku moja hapa palikuwa idara ya watoto ilikuwa na siku yao, ikaja kwenye risala yao wakasema tunaomba tu tunachapwa, wazazi hawatupigi. Kwa hiyo tunaingia kwa na ujinga ujinga na ujinga ujinga, maana Biblia inatuambia jamani, ujinga unaondolewa na nini jamani? Inaondolewa na nini? Fimbo. Sasa tunazaa kizazi ambacho hakitaki kupigwa na wazazi hawataki watoto wao wapigwe. Biblia inasema ni wapendao na wakemea na warudi na waadhibu. Neno kurudi ni kuadhibu. Amina, amina. Uwe mwanamke unayependa kukemewa. Mimi sina ndogo, utarudia tena mpaka ziwe kubwa. Uwe mwanamke unayependa kukemewa. Hakuna uhai bila kukemewa, hakuna. Jina la Bwana libarikiwe. La mwisho, Yesu anataka aingie ndani, amefungiwa nje. Tazama, nabisha mlango, anasimama, nabisha, mtu akisikia sauti yangu nitaingia kwake. Kanisa la Laodikia lilimfungia Yesu nje, na Yesu akawa ananoka, anagonga, anasema nataka niingie, nifungulieni. Ukiona maisha ya kiroho yanagoma, ufahamu Yesu umemfungia nje. Naomba tumkaribishe Yesu akae ndani. Amen. Sema Yesu njoo ndani. Yesu njoo ndani. Nakutamani Yesu njoo ndani. Na Yesu akae ndani. Utashangaa Yesu akikaa ndani, mambo yatakwenda mswani. Amen. Bwana Mungu awabariki sana. Katika maneno haya utakuwa umeokota moja au mawili, na kama ningetaka niulize swali ningepata majibu kwamba kuna kitu umeokota. Yesu anatujua, tuwe wazi mbele zake, kama ambavyo kwenye kitabu cha wanawake kinasema mwanamke mwenye moyo wazi, tuwe wazi mbele zake, maana anatujua, anatujua, anatujua. Amen.
Juhudi, juhudi katika kilimo, juhudi katika biashara, juhudi katika kazi, juhudi. Mimi nashangaa, Yesu alikuja atuokoe, Yesu alikuja tutakase, Yesu alikuja ili tuwe na uzima milele. Yesu alikuja tumwamini tupate uzima wa mwili na wa roho. Yesu amekuja ili tuamini. Juhudi zetu wenyewe za kumwendea, za kutenda kwake, maana bila hivyo hatuwezi kuwa watu sawa machoni pa.
Amen. Naieleza juhudi. Ukiona mtu amefanikiwa, nyuma yake kuna juhudi. Mafanikio yote ya kila aina ni matokeo ya juhudi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hivi tuna juhudi ya kuchanga tupate jengo